Nini unacheka? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, once again ni sisi tumekuja katika kawaida wa podcast alhamdulillah. And kawaida mnanijua kama Hussein Depa na
Rahma Masi.
Mashallah Rahma Masi leo sijui anacheka ama mpigiwa simu ama nini, tutajua alhamdulillah. Kumbuka kabla tujaendelea to subscribe to our YouTube channel na mtufollow katika our TikTok channels na Instagram pia tunapatikana pale alhamdulillah. Toka tuachane kumekuwaje?
Alhamdulillah, nashukuru. Kila kitu ni nzuri, nimekuwa vizuri, lakini tutaongea ingine baadaye.
Leo alhamdulillah kuna issue ambayo kwamba kuna rafiki yangu alikuwa ameitackle, tulikuwa naye tumeketi, akaniambia, Hussein, wewe unaweza oa ukae na bibi miezi 3 alafu uende Saudia kufanya kazi ama Qatar ama Dubai ama Bahrain ama Canada ama Switzerland. Nikamwambia inategemea ni maelewano yangu na yule ambaye kwamba nimefanya nini, nimemuoa. Maanake mi sioni ubaya yoyote. Unaweza oa mtu maisha iwe ngumu, musikizane, ni aje tumeoana, unaona aje mi nitoke niende nikatafute riziki na riziki ikuje. And alhamdulillah kama kawaida, dadangu hapa tukiketi insha Allah namwomba pia yeye siku ile ataolewa apate mume mzuri na mambo ikiwa mbaya aende pia tu, anaweza olewa pia yeye na bwana yake aende Saudi, ama unaonaje?
Mimi ukiamua kunioa ni unioe tuishi Kenya. Maana kusafiri a. Kama sivyo enda usafiri katafute mihela ukuje sasa unioe.
Kwa nini shida iko wapi? Kwani mtu akikuoa alafu aende shida iko wapi?
Mimi bado ni mdogo Hussein bana. Sasa unanioa miezi 3 alafu tunarudi uende unaenda?
Si anaenda kutafuta
Umeniacha na nani?
maisha ni ngumu.
Maisha ni ngumu kila mahali. Hakuna maisha nzuri. Ni kupambana, tunapambana na hii hali. Sasa yes, umenioa leo. Baada ya miezi 2 unaniambia ndio mimi nataka kusafiri. Nasafiri miaka ngapi? Mbili. Hizo contracts za ni miaka 2?
Ni miaka 2, kuna mwaka, kuna miaka 4.
Ile kidogo, si ndio? Ndogo si ni ile miaka 2.
Ndogo ni miaka 2 ya.
Contract. Urudi, yaani umenioa miezi 3 na hizi miaka zenye niko nazo kidogo. Uende miaka ngapi?
2.
Ukinipata na Abdi uko nje utateta? Utateta?
Kitu moja mi nasema, ebu nisaidie hapa. Tumeoana, nilikuwa na kazi nzuri, napata mshahara mzuri, tukaishi vizuri. Baada ya kukuoa, misukosuko ikaanza, nikafutwa kazi. Kufutwa kazi ikakuwa ile maisha mzuri siwezi kupatia. And in order for me nikupatie ile maisha mzuri, lazima nitoke nisafiri, niende nikatafute riziki nje.
Ni sawa.
Sitoki nje sababu ati napenda ama nini, ni sababu ya riziki, lakini nimekuoa, tumeketi naye miezi 2 nikapata chance ya kwenda kutafuta riziki. Utakataa ati sababu mimi nimekuoa?
Mi sitaka hata uende kutafuta riziki, basi nipe talaka wewe uende. Nipe talaka zangu zote, wewe uende hizo miaka 2, ukirudi kama bado ndakuwa tutaoana.
Kwani mimi nikienda huko ni nini mbaya nitafanya? Sinaweza vumilia?
Hey.
Ni wangapi by the way? Ni wangapi wameenda? Ni wangapi wameenda Saudi? Ni wangapi wameenda Qatar? Ni wangapi wameenda Dubai? Ni wangapi wameenda hizi nchi kwenda kutafuta kazi na wamefanya kazi na wameacha wake zao na wanarudi na wao na wanaishi vizuri?
I have a colleague, not a colleague, like hatufanyi naye kampuni moja. Ako kampuni next, but tunaendaga naye Ijumaa mosque, simtaji jina. Na pole kutumia story yako kama example, pole sana. Hata simtaji hata jina. Aliniambia walikuwa wameoana na bwanake vizuri na wakaishi. Bwana akasafiri akaenda Saudi. Kuenda Saudi kule pia Saudi, urafiki msichana pia alikuwa ameenda Saudi. Wamelelewa naye pamoja, wamegrow naye pamoja. Sasa venye alienda kule, yeye amekaa nyumbani anangoja bwana. Katiba ilibadilika kule na wakafunga mpaka ndoa. Wanarudi wakiwa mpaka na mtoto. Sasa mimi nipe tu talaka alafu uende. Nataka kuwa huko mbele ni sawa, nikiolewa pia ni sawa inshallah.
Ngoja, talaka kwa nini na umeolewa? Si before?
Sasa mbona aja gani unioe uniache huku? Mimi ni mdogo. Unajua kama ni rika za kina mamangu ni sawa. Rika za kina mamangu hao ukiwaoa uache na mia, Au hata ukiwacha tena siku moja wako sawa. Mimi damu inachemka bado mwilini. Oh.
Hapana, mimi sikubaliani na wewe. Sababu gani? Hii ni riziki tunaenda kutafuta. Nini? Angalia, before ni kuoe tumekuja tumesikizana ni aje hivi na hivi na hivi, alafu nikamwacha mimi nifanye nini? Niende nitafute riziki. Baada ya miaka 2 narudi. Hiyo miaka 2 kumbuka, kila mwisho wa mwezi na kutumia kakitu, kila nini na kutumia kakitu.
Sijakata.
Alafu Allah anaweza kuwa pia ameturuzuku kwa hiyo miezi 3 2 tumebarikiwa na mtoto. Tukishabarikiwa na mtoto, si wewe tu unalea mtoto hiyo nini, akishafikisha mwaka na mi narudi na tunaangalia watoto vizuri.
For me no, for me no, no, no.
Kwa nini?
We tu nipatie tu talaka, we enda. Majaribu ni mingi dunia ya saizi, majaribu ni mingi.
Mi hapana, mimi sikuba. Mi nasema wako.
Mimi najua majaribu ni mingi juu ya nini? Wewe ni mwanaume. Kama ukiwa huku tukiona hizo miezi 2, wewe mwenyewe kukaa hivyo pekee. Na uko na mke, lakini lazima tunakutamani huko nje. Hizo ni hizo miaka 2 zenye una mke huko.
Lakini kunao wanavumilia, kunao wenye wa imani, kuna watu wako na imani, kuna watu wako na imani.
Una uhakika gani wanavumilia? Una uhakika imani ndio hakuna wavumili hiyo tu, that is a show off. Like that is just saying. Mimi ndakuja nikwambiaje ninaenda Saudi nikakaa miaka 5. Mimi sijakuwa na mtu sijui nini nini. Hiyo ni kukuambia. That is between me and God. Hiyo ni between mimi na Mwenyezi Mungu.
So unasema hakuna?
Haujui, hakuna.
Mi nasema wako. Sababu gani?
Hakuna.
Kuna watu ambao kwamba mi nishaona na macho yangu na ushahidi.
Una ushahidi gani?
Kuna watu ambao kwamba nimeona wameenda nje na wameacha wake zao na watoto na wameenda wamerudi na wanaishi pamoja na wamekuwa faithful.
Wamekuwa faithful. Wamekuwa faithful huko venye walienda.
Huko wakiwa huko ni mambo yao na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakisharudi huku inakuwa familia wana nini, na wale watu wakienda huko wanatumia udo udo udo.
Sasa mimi sasa. But on, okay, it's not all about the money. Sometimes it's not all about the money. It's all about the respect na dignity yako tu kimwanamke ama kimwanaume. So mimi huwezi ni wa miezi 3, kwanza miezi 3. Rudi tena uende. Baba nyumba.
Aya, na ukiketi miaka kama 5 alafu maisha iwe mbaya na hakuna kazi, baba mtoto amue anaenda kutafuta kazi.
Si kwanza basi nirudi kwetu. Wacha tu ni mimi bado tunasamia tu hapo. Wacha tuwachane kwanza, ili utafute pesa. At least hata nakuwa nimekusavia kunini kuspend.
Kwa nini ukubaliani na hiyo mambo? Kuna watu ambao kwamba wanaenda huko na wanaweza kuwa faithful.
Sikubaliani juu watu kule wanaenda wanafanya vituko vyao. Watu wanaenda kule. Kuna wasichana, unapata msichana ameenda ameandikwa kazi ya nyumba, anatoka kazi ya nyumba, wamekomboa nyumba mahali. Ni kama boarding, ni kama hostel. Wameenda wanakaa kivyao kule, wanaanza kufanya sasa vituko zao. Sasa wewe utoke huku na Ukenya yako yote uende kule.
Sa, alhamdulillah, lakini bado kuna wale wazuri.
Sasa
Kwa nini utaki? Mi natetea wale wazuri, si wote ni wabaya, cause watu wawili watatu wabaya huwezi waeka ni watu wote.
lakini hata ujuaje, si wote pia wanaenda Saudi, wanarudi, wanaendelea kuishi na ndoa nzuri. Watu yes, ataenda arudi, aendelee kukaa na bibi miezi 2, miezi 3, wameachana. Kisa na maana.
Aha.
Mtu hawezi, unajua si kila mtu anasemaga maneno zake kiwazi. Oh, alienda akanifanya hivi, si kila mtu, lakini kuchunguza vizuri sana. Hebu chunguzeni ama mseme wenye msha experience hiyo kitu. Mnakaa miezi 2 na bwana ama miezi 3, mnaachana. Haya, mwanamke ameenda. Tuseme mimi nimeenda nimekuacha. Niko na kutumia pesa, tunataka tujenge, nikutumie pesa. Hey, wewe huku naye ni nani?
By the way, nakumbuka kuna kitu moja.
Hey, hey. Nikutumia geti pesa kila mwisho wa mwezi.
Kuna siku.
Unaniambiaje nishanunua shamba? Tujenge, sawa. Unaenda unapiga construction ya wenyewe picha, unanitumia. Mimi huko nishang'ang'ana na tia bidii, mke mwema huku, superwoman. Nakutumiaga pesa. Mimi nikuje airport, unichukue vizuri, nikwambie sasa tuende kule nyumba yetu yenye tulijenga, unipeleke kwa nyumba one bedroom ama bed sitter ama single room. Sisi tunakuza watoto wako wapi? Wako kwa mamangu, hata si mamako, kwa mamangu. Pesa ulifanyia nini? Tuachane, niende nikatafute pesa niweke kwa akaunti yangu ama uweke kwa akaunti yako, ukirudi tutaoana na pesa.
I remember this story ambayo kwamba ilitendeka pahali. Kuna mtu ambaye kwamba walisikizana na wife yake. Jamaa akasikizana na wife nini na nini, akamwambia wife, wewe utaenda. Wife akakubali, kaenda. Wife akaenda akapiga kazi, akapiga kazi, akapiga kazi. Kila mwisho wa mwezi wife anatuma do, wife anatuma do, wife anatuma do.
Anatuma pesa.
Wife ameketi nini, akalia sababu miaka 2 do itoshi.
Wacha afanye nini?
Waongeze zingine mbili.
Aongeze zingine mbili, akikuja waishi tu vizuri. Ah, jamaa anatuma doo. Kumbe jamaa baada ya mwaka yeye alioa, kapata bibi mwingine, na ile doo ambayo kwamba alikuwa anatumiwa ndio alioa nayo.
Aya.
So baada ya miaka kama 4 huyu anarudi, alirudi kumsurprise. Aliporudi kumsurprise, akafika kwa familia, familia ikakuja. Unajua kila familia walikuwa wanamwambia huyu nani wako ni hivi. Ye kwa simu anaambiwa, ah, usijali babe, mimi watu wako hawanipendi, ni urongo nini.
Fumba macho.
Unajua familia ikikwambia, akaona familia ni maasidi maskini. Siku ile alikuja, alipata huyu jamaa ameoa, ako kwa nyumba na ana watoto wawili. Huyo demu alijiangalia, akafikiria, akaona we, alirudi tu Saudia na mpaka wa leo anakuwaga tu anafanya hivyo. Mashallah, kama aliolewa huko, Allah ndio anajua kama aliendelea na maisha, cause alitoka akaenda kabisa. So si wote.
Now you see.
Yes, hiyo ni story moja,
Majority, majority 99.99%.
si majority. Kuna wale wazuri. Kitu ile mimi ndasema kimimi, kama kuna kijana ambaye kwamba anajua kona nia ya kuoa na anataka kuoa, si kwa ubaya, unaweza oa na uende, lakini mimi nasema kwanza usioe, nenda utafute mikwanja.
99.99%.
Ukishapata mikwanja rudi, tafuta msichana, fanya nini?
Oh,
Oaneni. Maanake hiyo itakuwa vizuri. Maanake pia si ati nakusupport, sitaki kusema ati niko side yako.
Russian support.
Mnapooana mke na mume, labda huyu msichana ndio ameingia kwa ndoa, damu yake ni moto. So wewe ukishajaribu kumgusa siku mbili tatu, miezi mbili, ukikuja ukimwacha ile damu bado inachemka. Na ile damu wakati inachemka, atataka pia kuona ni aje mimi nitamaliza hii damu yangu isiwe inafanya nini, inachemka zaidi. Hapo pia naonaga pia ni mistake ambayo kwamba watu wanafanya, inafikia pahali unapata wewe umeenda, huyu demu umechemka, wewe ukiwa huko unamtumia message, huku akiwa kwa peke yake anatafuta ule mtu atafanya ile damu yake ipungue. Ndio unapata hapo ndoa mingi zinakuwa zina
And to make it worse, utampata na rafiki yako.
Bestie, bestie.
Eh, utampata tu ameolewa na rafiki yako.
By the way, ni nini huwa na marafiki?
That is a fact. By the way, si ati ni marafiki. Unajua wewe kule umeenda, I have a story, okay, naongelea through a story. Umeenda umeaminia rafiki yako, enda ukaniangalilie wanaendelea vipi, ako aje, nini.
Watoto wangu wako aje, bwana yangu.
Hata si mambo na watoto, saizi hata hamna mtoto, hiyo miezi 2 mmeoana, hiyo mwaka miezi 6. Maybe sikuwa na ama tu kimungu mungu tu hivyo, sikutarajiwa kupata mtoto hiyo wakati tulikuwa pamoja. Sasa vile umeenda huko na unatumia pesa tunaongea, ndio niangalie mama anaendelea vipi nini nini. Rafiki si anakuja. Anakuja tunapika sapa tunakula. Anaenda. Kesho analemewa kuamka kuenda. Analala hapo kwa kiti, kesho kutwa tunafunganikana tunaoana.
So wewe uko huko unajua rafiki yako anakuchungia, anaangalia vile anaendelea.
Na hata kuambia sasa wewe si ndio utakuja kuwa surprise ukidhani nakuja kusurprise yangu.
Ukuja unapata rafiki yako ako na mtoto na bwana yako na pesa zako.
Shock of your life. Na pesa zako wanakula. Hapo sasa ndio unapata watu wanachukua panga wanakatana.
Lakini si vizuri, mi nasema ukichoka tu na mtu pia usimkulie pesa. Lakini we pesa ni tamu.
Pesa ni tamu, pesa ni tamu, pesa ni tamu. Tena nakwambiaje, naanzaje tena kukwambiaje, Hussein, fanya hivi. Usinitumie pesa hii mwezi, kumeenda hivi. Yaani ni ngumu. Yaani ni ngumu. You people know it's so hard. Siwezi come out clean over the phone ama over conversation niseme usinitumie pesa hii mwezi, nafunga nikaa leo. Kivipi? Aje. Pesa tu, pesa ni tamu, pesa ni shetani. Pesa ina ndugu wala kitu yote. Sababu utanitumia tu pesa mimi nitakuwa tunachukua hata kama sisi tutakuwa tunakula juu nikiolewa na rafiki yako sita atakuwa anafanya kazi. Sasa si ni hivyo sasa. Mimi nitakuwa nakula tu pesa na kwa tunazieka.
Wacha nikubali na nikubali na nikubali. Ni nini mbaya unacheka? Ai, kabla tujaenda break kuna kitu kidogo tu tulikuwa tunaongea hapa na yeye ndio imetuchekesha alhamdulillah. Akaniambia kwamba yeye hakatai mtu anaweza enda Saudi, lakini sasa unajua pia karne tuko kuna social media, kuna mitandao, ukiingia kila pahali unajua bwana yako amekuoa miezi 2. Hizi vitu unaona kwa movie. Sasa hakuna mtu utaniambia haoni movie, watu wanaona Netflix, watu wanaona nini, na ile damu inachemka. Alafu ile damu ikichemka unakumbuka kai Baba nani ama mume wangu yuko wapi? Yuko Qatar ama yuko Bahrain, yuko majuu anafanya kazi.
Ng'ambo.
Akishakuwa majuu anafanya kazi, inakuwa ni ngori ngori ngori. Mwili inadai, mwili inadaisha. Damu inachemka na mtu mwili inadai, mwili inadaisha. Na mwili ikishadaisha inakuwa lazima mtu atoke. Ndio unapata pale inakuwa ule yako huko anafanya ile yako nayo, na ule yako huku anafanya ile yako nayo. Lakini mimi kitu ndasema, kunao wale wazuri, hiyo nao sikatai. Kunao wale ambao kwamba mimi vizuri sana 100% vizuri sana, nafunga tu saumu.
Wewe unaweza, wewe unaweza. Eh, tuanzie na wewe, unaweza. Na uko unafunga miaka 2? Utalikuwa umekuwa utakufia huko.
Thursday, Friday, siku nyeupe.
Utakufia huko.
Asiwezi kufia huko, nafunga. Na nikishamaliza kufunga narudi, na siku ambazo kwamba sifungi nakaa njaa na najipatia shughuli, nasoma Quran alhamdulillah.
Na hizi siku zenye ufungi? Utasoma Quran kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya, kazi ni pesa ngapi?
Nikishamaliza kusoma Quran nafanya vitu ambazo kwamba zitani keep busy mimi nisikuwe nafikiria.
Unajua
Alafu anytime ambayo kwamba najaribu kukufikiria, I will video call you. Halo, ni aje Rahma?
na maybe kama niko kazini na ni mchana, mambo imenoga mchana, haya niko kazini.
Mambo ya kazini hauwezi kuwa unanogewa mchana yote na haitakuwa kila siku. Kuna siku utakuwa na moods. Siku ile ambazo kwamba naona labda hapa tutakosana ama tutafanya nini na kukasirisha. Unakasirika. Ukishakasirika unaketi siku kama wiki mbili. Hamuna nini. Nini tunakuja tunaongea, unakasirika. Inakuja na maisha inaenda tu vizuri na tuna survive.
That's a lie. Fimba mbali wi nyoka.
Uko na maneno ingine we, hii hata nimeogopa.
Nimemalizia hapo.
Ati fimbo ya mbali haiui nyoka, so fimbo ya karibu ndio inaua nyoka.
Haiui nyoka, hata haijawahi. So mimi hata yangu nimemalizia hapo.
So wewe huwezi kubali uolewe na bwana aende Saudia.
Enda kwanza utafute pesa alafu ukuje tutaoana.
We?
I need you. Nilikuwa wewe, so nilioa pesa. Sikuwa M-Pesa. Pesa yes ni muhimu lakini it's not everything. In marriage actually money is not everything. It's not all about money. It's all about I need you. Like nikuone hapo hivyo nikupigia kelele, najua nakupigia kelele, mtu ananiangalia hivi kwa simu, kwa macho hivi, si mtu ananiangalia kwa simu. Acha tu kaa kama ni kukaa, enda utafute kazi ya mjengo fanya, tupambane. Kama si hivyo usioe. Enda katafute pesa. Si unanipenda? Tutakuwa tunaongea. Alafu kuja sasa tutafunga nika.
So mtu asiende Saudia ama Qatar ama Bahrain ama Canada ama pia ni mtu asiende majuu kutafuta kazi kama anataka kukuoa.
Kama ameoa. Kama ameoa.
Oh, kama ameoa.
Tena this young age, hizi rika zetu.
Oh, so mtu mzima anaweza enda.
Mtu mzima, akina mama zetu, 40 bado ni mdogo.
Watu wazima ambao kwamba wako tuseme over 40 years.
Life start at 40.
Oh, life start at 40. Mimi naona life inaanza tu ukishabale utake kuoa.
Life start at 40. So akina mama zetu kwa hawa 70 years, ma 80 huko hawako sawa. But sasa una expect mtoto wa 25 years mmefunga nikaa January.
Lakini kitu mimi naona
Ndio hii April nini Ramadhani kesho namwambia nataka kusafiri. Going to where? Mi itabidi basi umenika basi kwa hiyo bag kama package. Tunaenda na wewe.
Oh, mnaenda nyote.
Mi utaniweka kama mzigo.
But alhamdulillah pia watu wakienda majuu nasikiaga kuna country ambazo kwamba bibi na bwana wanaenda na wanakubalishwa, kama hizo ziko sawa.
Unakubalishwa.
Ama pia unaweza enda na baada ya miezi 2 umchukue mama muende na yeye na mfanye kazi huko na mkirudi, maana kuna wale ambao kwamba pia wametoka huko wameoana huko wanarudi wanaketi wanafanya kazi.
Kama
Cho cha muhimu ni kumwogopa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huko usifanye mambo yako, na pia we ukiwa huko usifanye mambo yako, na pia mkiwa mnatumiana pesa, zile pesa ziwe ni za matumizi ile ambayo kwamba cause si poa mtu aende kule afanye kazi, afanye kazi, then akirudi anapata we
Uko na watoto watano.
yani ni pesa yangu. Na itendeki kwa wanawake, pia kwa wanaume iko. Pia mwanaume pia, si unaona mwanaume ameachiwa kama ile umeniambia, aliachiwa pesa akatumia pesa yote, akakuja akaoa mtu mwingine, ule bibi akikuja mambo inakuwa mbaya. Alhamdulillah, tunashukuru. Thank you guys for being with us. Alhamdulillah, I hope muta subscribe to our YouTube channel na mtatufollow. Langu ni kuambia alamsiki, tuonane siku ingine. Una lolote la kuongezea?
Tuonane siku ingine insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.